Habari za saizi?
Salama mume wangu.
Mbona kinyonge? Salama mume wangu, ni kama unajistukia hivi. Umetokea wapi?
Nimetoka kwa mgonjwa.
Eh.
Mm.
Ah, na ili dude kwa sababu inanishangaza kuwa nalo mkononi.
Jamani mume wangu, nimetoka kupeleka chakula kwa mgonjwa.
Ah, kwa hiyo uliwekea humu chakula.
Eh.
Ah, basi nilikuwa najiuliza hapa kwamba umetoka nalo wapi? Nilikuwa nahisi kama labda umeenda kuazima wakati najua nyumbani ilipo kama hiyo. Na vipi huyo mgonjwa anaendeleaje?
Namshukuru Mungu sasa hivi anaendelea vizuri.
Oh. Na anasumbuliwa na nini hasa huyo mgonjwa?
Alikuwa na uvimbe tumboni kwa amefanyiwa operesheni.
Kumbe ni wa kike.
Mm.
Oh. Basi sawa, ujitahidi siku nyingine mimi kunifanya niende nikamwangalia huyo mgonjwa, kwa sababu sio vizuri, unaonekana wewe tu kwenye familia yenu, wao wanajua kwamba mimi naishi na wewe. Sasa unapokuwa unaenda tu mwenyewe peke yako kumpelekea chakula mgonjwa, mwisho wa siku kama familia yako inakuuliza unawajibuje?
Bana, mimi mume wangu nitakupeleka tu. Ngoja kwanza mimi ni wa nyumbani nikakute naosha vyombo.
Sawa, hamna shida.
Kaka, kusema ukweli yule mwanamke ananipenda. Tena ananipenda sana. Sababu imefikia hatua anachukua chakula nyumbani na kuniletea mimi. Hivi najiuliza kaka, hebu wewe ni mzoefu wa haya mambo. Niambie, anawezaje kutoa chakula nyumbani? Chakula ambacho hajanunua yeye na kumpelekea mwanaume. Unajua ananishangazaga sana.
Nimefurahi kunishirikisha hilo jambo na kutaka kujua chochote kwangu. Nataka nikwambie tu, siku zote mwanamke akiamua kufanya jambo lake, hakuna mtu ambaye anaweza kumzuia. Hazuiliki. Na ukikutana na mwanamke ambaye kila anachokifanya anakipenda, lazima ufurahie na utashangazwa mengi kwa huyo mwanamke. Kama ambavyo unashangaa mtoto wa kike anatoa chakula labda nyumbani kwao ama nyumbani kwake, sijui, anakuletea wewe chakula ambacho naamini hajachangia hata shilingi 100, lakini anapata ujasiri na kutoa chakula nyumbani kwake ama nyumbani kwao anakuletea wewe afu unakila. Huyo ndo mwanamke. Mwanamke akiamua na akipenda utafaidi vingi. Sasa kwenye hili tujifunze, mimi hapa, wewe na wanaume wengine wote ambao wanataka kujifanya kuishi kibabe dhidi ya wapenzi zao ama wake zao. Mwanamke hatulii nyumbani kwa kumpiga. Mwanamke hatulii nyumbani kwa kumsukuma sukuma, kwa kumletea ubabe, kwa kumfanya aishi katika mfumo dume. Hapana. Mwanamke anatulia kwenye mapenzi yake kwa sababu tu yeye ameamua. Yaani yeye mwanamke ameamua kwamba mimi Ashura, Sauda, Skola, Anastasia, sijui nani, nimeamua kutulia nyumbani na mtu wangu niliye naye. Tofauti na hivyo, wala tusijifanye sisi tunaposema wewe toka hapo, sitaki, ukadhani kwamba kufanya hivyo ndo atatulia mwanamke. Hakuna. Na usifikirie kwamba huyo mwanamke unaweza kumpa pesa muda wote au kumpa kila kitu ili atulie. Pia hakuna. Utulivu wa mwanamke unatokana na yeye mwenyewe. Kwa hiyo kwenye hili jifunze, jifunze, na amini tu kwamba anakupenda, anakupenda sana, na wewe mpende, mpende.
Mi kweli naamini kitu ambacho umeongea, mwanamke akiamua, ameamua
sana sana. Mke wangu, kuna kitu nataka nikuulize.
Kitu gani?
Hivi wakati wewe unaondokaga na chakula hapa nyumbani, huwa unakipelekaga wapi?
Lakini mume wangu, mbona tunaongelea jambo ambalo tushaliongelea? Je, unaniuliza swali ambalo jibu lake tayari unalo?
Si nishakwambia kabisa kwamba nikiondokaga hapa na chakula nampelekea ndugu yangu.
Ni kweli ulishawahi kuniambia kwamba unapoondoka na chakula unapeleka kwa mgonjwa ambaye ni ndugu yako, lakini kwa bahati mbaya haijawahi kutokea kuniambia huyo mgonjwa ni nani, bibi, mjomba, shangazi, mama ama una nasaba naye gani. Mbaya zaidi, hujawahi kunishawishi kuniambia kwamba mume wangu, twende tukamuone huyo mgonjwa. Kwa hiyo kukuuliza kwangu nina maana, nataka kujua.
Swala la mimi kutokuambia wala ukushawishi si ukamwone ndugu yangu. Najua mume wangu upo bize, najua una shughuli zako ambazo unatakiwa kuzifanya. Ukiondoka hapa asubuhi, huo muda nitakwambia kwamba twende wote, najua huo muda ungeutumia kwenye shughuli zako. Na mimi naweza pia na ninaweza kumhudumia mwenyewe. Ndio maana sijataka kukusumbua. Alafu inaonekana kama uniamini sana, si ndio? Yaani inaonyesha kabisa wazi kwamba uniamini.
Unajua, yawezekana ukawa unaona kama kero kwa mimi kutaka haki ya kujua kitu. Shida ni kwamba mimi nisipokuuliza ama kutaka kujua kutoka kwako, nani atakikuuliza? Nani utakimwambia? Nina haki. Wewe unakaa na mimi hapa, unaishi na mimi. Sasa kwa nini unataka kunifanya niwe nakosa haki ya kukuuliza? Kwa sababu naona kama na wewe umepaniki.
Sasa wewe unataka kujua nini? Yaani lipi ambalo unataka kulijua? Labda unajua basi nakopelekaga. Maana nishakwambia napelekaga kwa ndugu yangu ambaye ni mgonjwa, huniamini. Labda unajua basi.
Sasa hem, tufanye kwamba ndo sikuamini. Kwenye hili unaniaminishaje?
Sikiliza bana, mimi mume wangu. Mimi swala la kukaa tunaongelea kitu kimoja siwezi. Kwa hiyo sasa uniamini, usiniamini, utajua mwenyewe.
Mpenzi wangu, kwa sasa hivi naomba unisamehe, nitasitisha swala la kukuletea chakula.
Kwa nini usitishe swala la kuniletea chakula?
Mimi naona kama nyumbani wameshaanza kunishtukia, naona kama washaanza kunifuatilia, baba, mama, ndugu zangu wengine, dada zangu, yaani naona kama wameshaanza kunishtukia. Naona hili swala niliache bado mapema kabla mambo hayajaharibika. Sinabidi tu huwa nakula juu kwa juu. Sawa mpenzi wangu.
Baby, mazoea mabaya. Yaani kusema ukweli mimi nilikuwa nimeshazoea chakula ambacho umepika wewe. Yaani na hii siku kunenepa kote na nini ni kwa sababu ya chakula chako. Mtoto unapika vizuri. Mpaka marafiki zangu nimeshawaambia kama nakula chakula kutoka kwa mpenzi wangu, ndio maana mnaniona na nawiri. Sasa ukisitisha jamani, si nitakonda ndani ya siku 2 tu.
Najua mpenzi wangu, lakini ndio hivyo imeshatokea. Ni swala la muda tu litaisha. Sawa.
Mimi nilikuwa nimeshazoea bwana chakula chako.
Najua, lakini ndio vumilie. Sawa.
Ama basi nikuoe basi, uwe unanipikia nyumbani tu.
Lakini si tumeshaliongelea ile. Wewe tu ufanye haraka.
Maana mtoto unavyojuaga kupika, chakula chako kinakuwaga kitamu kama ulivyo.
Kweli. Asante.
Ndio maana waga nakupendaga.
Nakupenda pia mpenzi wangu.
Jamani, macho yako haya.
Yamefanya
Waga yananidatishaga sana.
Kweli. Basi nitakuwa naangalia pembeni.
Kwani uangalie pembeni wakati mimi nipo?
Hata si ndo kama hivyo yanakushawishi, si yanako nini?
Ndio kitu ambacho nachokipendaga sana kwako. Ndio maana waga nakupendaga.
Nakupenda pia.
Kweli.
Ndio. Asante.
Hivi dada, katika maisha yako ushawahi kumchiti shemeji?
Hapana, sijawahi kumchiti.
Kweli?
Mimi sijawahi kumchiti shemeji yako mdogo wangu. Na siwezi kumchiti. Kwa sababu ukiangalia mimi na shemeji yako tunapendana sana. Na sina sababu za msingi hata kama nikisema nimchiti. Sina. Ndio maana hadi leo ukiangalia shemeji yako ananipenda sana kwa sababu mimi ni mwaminifu kwake na hajawahi kusikia skendo yoyote nje ambayo inanihusu mimi au watu wananiongelea vibaya. Ndio maana hadi leo nipo na shemeji yako tunaishi vizuri.
Ina maana wewe ni mwaminifu sana?
Haswa mdogo wangu, ndio maana hadi leo nipo kwenye ndoa yangu miaka 6 sasa. Na nikwambie tu mdogo wangu, hata ikitokea umepata mume wako Tulia kwenye ndoa yako, kuwa mwaminifu kama nilivyo mimi dada yangu. Sawa? Fuata nyendo zangu ambavyo naenda, kama unavyotuona mimi naishi humu ndani na shemeji yako, hatugombani gombani, tunaishi kwa amani, tunacheka, ni kwa sababu tunapendana. Kwa hiyo ukipata mwanaume mdogo wangu, ishi naye, mheshimu, mpende, usipende kumfanyia vitu ambavyo havina maana. Sawa mdogo wangu?
Na hata nikipata mume siwezi kuishi kama unavyoishi wewe na kufuata nyayo zako.
Nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuzungumza na wewe.
Hizo hela za nini?
Nakupa hii pesa kama sehemu ya usumbufu tu. Nataka nimfahamu mwanaume wa yule mwanamke wangu ni nani.
Ushachelewa. Wakati wewe unataka kumjua, yeye kakujua muda mrefu sana, na unanipa hiyo pesa unataka kumzuru.
Mi sina nia ya kumzuru. Ninachohitaji tu nimfahamu, sababu ni namuona yule mwanamke kama anajiachia sana kwangu. Halafu hizo habari nazipata kwako tu kama na mwanaume. Shida yangu tu nimfahamu huyo mwanaume ni nani, hata nikitokea la kutokea nijue jinsi ya kukabiliana nalo.
Aisee, mimi siwezi kwa kweli kukuambia, maana nishakufuata muda mrefu kwa moyo wangu nikataka kukuambia, lakini ulinitukana, ulinitusi, hukutaka kunisikiliza. Ulikuwa unanidharau, uliniona mimi kama nakufatafata, nataka kuharibu mahusiano yako mapya. Siwezi kuchukua hiyo pesa yako na siwezi kukuambia.
Sawa, najua kama umeshanifuata, lakini nahitaji kumjua. Kwa nini kosa hutaki mimi kuniambia? Yaani unaona labda kama nikizurika ndo utapata furaha yako. Nishakwambia hata tukiachana tusiwe maadui, kama kuna tatizo tusaidiane. Mbona kuwa hivyo? Ndio kama hivi na shida inatakiwa unisaidie.
Siwezi kukwambia.
Yes, hapo hapo. Sasa kwa mbele kidogo utaona matofali mapya na ya zamani. Ehe. Unaiona migomba? Wawe. Hapo hapo. Au una kichwa chepesi sana. Ushafika sasa hapo kuna kijifensi fulani hivi ambacho hakina geti wala mlango wa aina yoyote. Kwa hiyo ukifuata tu ingia tu hapo, mimi nipo kwa ndani. Yes. Ehe. Ah, karibu ushafika ndugu yangu. Aisee, kichwa chepesi huyu jamaa huyu. Ai, ya Mungu. Aisee. Wow.
Kumbe sehemu yenyewe ni hii hapa. Ile mida napitaga hapa.
Karibu sana.
Asante.
Aisee. Niambie ndugu yangu.
Fresh.
Uko fresh?
Uko poa.
Baada ya kuwa tunaonana onana nje na hapa ama na majumbani kwetu, leo hii karibu sana sehemu ambayo mimi naishi. Kwa hiyo leo ni siku rasmi ya kumuona mpenzi wangu kipenzi, mke halali kabisa, kwa sababu mimi nimefanikiwa kuoa kabisa
Umeshaoa?
kabisa. Tofauti na wewe, wewe si ndio unatarajia
Blaza, kumbe unanizidi vitu vingi bwana.
sana vitu vingi sana, japokuwa na wewe kuna wakati kuna vitu unaweza ukawa unanizidi pia.
Tafurahi sana.
Eti. Aisee.
Mara tunakutana tunaongea mambo mengi, kitu kimoja tu ndo waga tulikuwa hatujakamilisha. Na hisi leo ndo siku ya mwisho.
Tunasema ni hitimisho la kufanya umjue shemeji yako, na baada ya hapa na mimi nifanye utaratibu wa kwenda kumuona huyo mwanamke wako live, kwa lengo la kulitekeleza lile jambo lako.
Hiyo haina shida hiyo.
Haina shida.
Haina shida kabisa.
Mke wangu, wife,
Bema yangu.
naomba uje, kuna mgeni kidogo.
Nakuja.
Karibu mke wangu, mke wangu kipenzi, kipenzi. Aise, huyu bwana ndo mke wangu halali, mke ambaye nimemuoa, nimefuata taratibu zote na nina muda naye mrefu sana. Amefanikiwa tu kumaliza darasa la 7, familia yake kaona hawawezi kumuendeleza na yeye alifeli. Basi mimi nikaenda kuomba ridhaa kwa ajili ya kumchukua, akafanikiwa na miaka naye karibia 6.
Miaka 6?
Miaka 6 niko naye. Baada ya kukutambulisha, mnaweza kufahamiana kwa kusalimiana.
Mambo Jera.
Poa, kwema.
Sasa baada ya kusalimiana, mimi niende katika hitimisho. Mimi najua kabisa kwamba nyinyi wawili mnafahamiana sana zaidi ya sana. Wala hauna haja kustuka. Nafahamu hilo kwamba mnafahamiana zaidi tu. Kwa hiyo we bwana ulikuwa unahitaji mke na ukataka kunitumia mimi kama mshenga. Sasa yule mke ndo huyu hapa. Ama sijui wanafanana tu. Ulinionyesha mtu unayempenda kwenye simu yako.
Ndiyo.
Anafanana na huyu au ni huyu?
Ndo yeye.
Lazima iwe yeye kwa sababu si nilimuona kwenye simu yako kwenye picha. Hata kwa upande wa huyu pia niliona picha zako wewe umepiga naye. Kwa hiyo kwenye simu yako wewe kuna picha zake yeye, na kwenye simu yake yeye kuna picha zako wewe mlizopigwa kwa pamoja na hata mmoja mmoja. Kwa hiyo lengo la hichi kikao cha dharura hichi, nataka umuoe huyu awe mkeo halali, kwa sababu naamini yeye anakupenda sana na wewe unampenda sana. Na nafanya hivi kwa sababu ya kuhitaji furaha yake iendelee, kwa sababu mimi nimemuoa na nimeishi naye muda huo wote. Huenda alikuwa na mimi kwa ajili ya kujistiri tu, kutafuta stara. Wapo wanawake wa namna hiyo, ili wasionekane waovyo. Sio kila mwanamke anapenda kuwa malaya ama kufanya fanya vitu vya ajabu ajabu, lakini katika kutafuta stara kwao inakuwa ni egesho la muda mfupi, na wako wengi sana wanawake wa hivi. Kuna wengine mpaka inafikia wanazaa watoto wawili watatu, lakini sio anaweza naye kwamba anampenda. Hapana, ni kwa sababu tu katika safari yake hajampata yule anayempenda kwa dhati. Kwa hiyo kwenye hili mimi naona Mwenyezi Mungu kaniletea mfano ulio hai kwa huyu bibie, kwa yeye kukupenda wewe sana, kwa sababu uliniambia kwamba mnafanya vitu vingi vizuri, mahaba, mapenzi, anakuletea chakula, ni vitu vingi kadha wa kadha, na yawezekana kabisa kwamba kuna mambo huyu amekufanyia wewe mengi mazuri kuliko hata mimi niliyofanyiwa. Kwa sababu hawa wakiamua bwana wanakuwa watashi wa mapenzi. Yawezekana akawa anafanya chochote, na mimi mara kadhaa nishai kukuuliza, kaona naambia yule mwanamke hakuna ninachokitaka mimi nikakikosa, si ndio bwana? Ulikuwa ukosi chochote kutoka kwa huyu?
Ndio.
Ina maana ulikuwa unapata vile unavyotakiwa kupata na ziada. Yani ulikuwa unapata na ziada, ziada namaanisha ziada, ziada.
Blaza, lakini kwa nini hukuniambia kama ni mkeo wakati nilikuonyesha picha? Mbona hukuniambia kama ni mkeo?
Isingesaidia kwa sababu mimi nilianza kumuona kwenye simu yako wewe na ukaniambia kwamba mna mahaba, mna mapenzi. Sasa inakuwaje nianze kusema huyu ni mke wangu wakati wewe unaamini kabisa kwamba ni moja ya wanawake ambao wewe anaweza kukufanya ufike unapopataka kwenye mahusiano yako? Ndio maana sikusema.
Na haya maamuzi hayatakiwi kupingwa na yoyote kati yenu. Hii ndo furaha yangu mimi. Tofauti na hivyo, maana yake ni kwamba nitakuwa na maamuzi mabaya. Yaani wewe humu hutotoka, huyu atapata madhara asiyoyategemea kwa sababu wote mpo katika himaya yangu. Yaani kama utataka kupinga ingali wewe unajua kabisa kwamba huyu ni mtu wako, yaani utapingaje? Yaani utaniambia nini nikuelewe? Kiukweli kabisa. Kwa hiyo hauna budi kukubaliana na kile ninachokisema. Na kwa sababu mpo katika himaya yangu, naweza nikafanya chochote kibaya ukaathirika katika maisha yako, au ukajiona tu huna thamani tena. Kwa sababu hujui nimeandaa mafuta ya aina gani na hao watu watumiaji wa mafuta hao wakoje na wako wangapi. Kwa hiyo lazima mvumilie na mkubaliane na mimi. Nazungumzia mafuta ya kula ambayo yanakaangiwa tu samaki na vitu vingine vya kula. Wewe unalazimika kumuoa huyu uishi naye, na huyu atake asitake analazimika kuishi na wewe. Hiyo ndoa itapita katika mazingira ya yeye kumtafuta walii, yani walii wake. Kwa imani yetu sisi, yeye ana haki ya kumtafuta mtu wa kumfanya ndoa yake ipite, sawa? Na ndoa hiyo itafungwa hapa hapa kwa siri, na mimi nitaplay part kwake kama mume kivuli, na utachagua baada ya kumuoa. Kama utakuwa na wivu naye, maana yake hatokaa hapa, utaenda kuishi naye wewe. Ila siku ambazo familia yake, ndugu zake wanakuja hapa kuja kumsalimia yeye, mimi nitakuwa nampigia simu au nitakupigia wewe simu kwamba mruhusu mkeo aje hapa ili azuge kwamba yuko na mimi, na tutakuwa tuna mahaba ya kinafiki yale kwenye familia yake, ili wasijue kama mimi na yeye tumeachana. Ndugu zake, kwa sababu sio watu ambao wanakujaga sana hapa, wakiondoka yeye anatoka hapa anakuja kuishi kwao. Yaani sihitaji mapenzi yenu ya wizi yaendelee, kwa sababu yanaweza kuathiri maisha yenu. Mimi kama ningekuwa na hasira za kupitiliza, kungekuwa kuna uwezekano mkubwa huyu kumpotezea maisha yake, hata wewe pia. Na kwenye hili wanaume wengi wenye akili zao timamu wanaweza kujifunza. Unapoona mwanamke wako anajihusisha kwenye mapenzi na mtu mwingine, mwache kiroho safi ili muweze kusalimiana. Zile jela zile wakati mwingine tunaweza tukaziepuka. Yaani nishukuru sana kuonyesha kwamba mimi hapa natamani hili jambo liwezekane. Msiniletee ubishi, maamuzi yangu hapa yatakuwa makubwa. Jamani, mimi hapa Ibrahimu Kitimbo nasema hivi, kuanzia leo mwanamke sio wa kwangu, ni mwanamke wa Joram. Na baada ya hili jambo hawa watu watafunga ndoa, watafungia hapa hapa ya siri. Sema sawa.
Sawa.
Na wewe sema sawa. Hiyo imeisha.